Tumekunywa na siku hiyo kweli alitumia kweli kweli, watu walikuwa wengi vibaya. Alitumia hela nyingi sana kunywisha, karibu ni baa mzima, nusu ya baa mzima tu alikunywa kwa pesa zake. Kwa hiyo tulikunywa vibaya mno, tumerudi chakari, tumelewa. Tumeingia zetu ndani. Nimeenda chumbani kwangu, bahati mbaya nikasahau mlango kufunga kutokana nimelewa. Kaingia chumbani kwangu pale, nikajilaza, nikalala. Asubuhi yake naamka asubuhi yake siku ya pili, kwanza niliona kama mgongo unaniuma. Mgongo unaniuma vibaya, nisielewi mbona sio kawaida, pombe gani hizi? Kuangalia nguo nimevuliwa. Ni nani alikuja ndani akanivua nguo? Nikawa najiuliza maswali sitofahamu. Ila nikijaribu kunyanyuka kwenye kitanda naona mbona kama na maumivu hivi ambazo maumivu haya sijawahi kuyapitia siku yoyote yale. Kujiangalia vizuri pale. Kujiangalia vizuri nikuta tayari. Tayari kwamba nimeingiliwa kinyume cha maumbile.
Haya, sasa tunataka tufahamu, umesema akawa anakupeleka baa na kunywesha pombe, ukawa unajiuliza kwa nini anafanya hivi baba kila siku.
Kweli pale nikajiuliza kwa nini baba anafanya hivi kila siku, ananipeleka baa, ananywisha mapombe nini, tunarudi mwisho wa siku na mimi nikawakomba sasa. Nikanapenda sana pombe ila alikuwa na lake jambo. Ni kitu ambacho sikutegemea kwamba baba angekuwa katika ile hali ama mwanawe kuniza mwenyewe afu ingekuwa kama vile. Ambapo siku isiyokuwa na jina tumeenda zetu baa, tumekunywa, na siku hiyo kweli alitumia kweli kweli, watu walikuwa wengi vibaya. Alitumia hela nyingi sana kunywisha, karibu ni baa mzima, nusu ya baa mzima tu alikunywa kwa pesa zake. Kwa hiyo tulikunywa vibaya mno, tumerudi chakari, tumelewa. Tumeingia zetu ndani. Nimeenda chumbani kwangu, bahati mbaya nikasahau mlango kufunga kutokana nimelewa. Kaingia chumbani kwangu pale, nikajilaza, nikalala. Asubuhi yake naamka asubuhi yake siku ya pili, kwanza niliona kama mgongo unaniuma. Mgongo unaniuma vibaya, nisielewi mbona sio kawaida, pombe gani hizi? Kuangalia nguo nimevuliwa. Ni nani alikuja ndani akanivua nguo? Nikawa najiuliza maswali sitofahamu. Ila nikijaribu kunyanyuka kwenye kitanda naona mbona kama na maumivu hivi ambazo maumivu haya sijawahi kuyapitia siku yoyote yale. Kujiangalia vizuri pale. Kujiangalia vizuri nikuta tayari. Tayari kwamba nimeingiliwa kinyume cha maumbile.
Pole sana.
Hapo nikaona imekuwaje kinyume maumbile nimeingiliwa hivi. Ase kwamba nijisikia maumivu. Yaani unajua kitu siku ya kwanza afu haujatarajia, afu uelewi, hamna mipango maalum. Kusema ukweli nililia sana ile siku. Sasa nikaona imekuwaje kuwaje. Nikakaa muda kula ulipofika, sikutoka nje. Nikaja kutoka nje jioni sana. Nikaenda nikala msosi, nikaenda nikaoga. Mzee Fadha aliporudi alikuwa kama kawaida, yani kama siku ya kwanza, yani alipita kama akishada kama hajaniona vile. Kapita kaingia zake ndani, akafanya shughuli zake huko, akatoka, akaenda nje akatoka. Nikaona mboni sio kawaida, imekuwa tena kama siku ya kwanza, vipi? Mbona hata salamu au anajua kichoendelea? Kwa hiyo itakuwa ndo amefanya shughuli sio? Nikajisikia yani sikujisikia vizuri, yani hata mwa kuongea naye nikawa sina, nikaanza kumchukia ghafla, nikarudi zangu ndani nikalala. Kesho yake nilipoamka nikana maswali ambayo sipati jibu. Nikaona au ndo mama akawa ananikataza, au ndo bibi kipindi kile akawa Hataki hata kuwa naye kwa sababu hata bibi alimtokea hivi au yani nikawa najiuliza maswali mengi mengi ambayo hata majibu sipati. Ila nikaona baridi sio kesi. Siku nikatoka zangu nje nikakaa jioni yake. Akaja alafu kupita kapita akaenda zake chumbani kama kaida zake anavyorudi. Nikamuita, baba samahani, nakuomba mara moja hapa. Akaja, saizi safi, shikamoo marahaba. Baba bwana, nakuomba tutafute sehemu tukae na mazungumzo naye sawa. Akaniambia twende huku. Tukatoka nje tukaingia ndani ya gari. Tukakaa ndani ya gari, nikamwambia baba, kitu kilichotokea juzi sijakipenda, na mimi kama mwanao kulichonifanyia sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nimesema vile moja kwa moja kwa najua hamna ni mtu mwingine zaidi yake huko ndani, mwanamume ni yeye tu na mimi. Kwa hiyo hata kama atakuwa ameingiza mtu mwingine kunifanyia mimi kitendo hiko cha ajabu, kwamba atakuwa ni yeye kwa mpango wake yeye, kwa kila kitu ni yeye, hakuna kumlaumu zaidi yake yeye, kwamba sijakipenda kile kitendo chonifanyia kwa kweli. Akabaki ananiangalia tu. Nikamwambia ya sijapenda, na hata hivyo mwanao gani unaweza kumfanyia kama hivi? Swali lilobaki kwamba mimi mwanao ama sio mwanao, naomba unijibu swali kwanza. Akajibu, wewe ni mwanangu wa damu. Nikamwambia vizuri, kama mimi ni mwanao, kwa nini uliniacha shamba sasa muda wote? Maana inabidi nimwanzie mbali. Akacheka akaniambia hayo mambo utajua siku nyingine kwa nini nilikuacha shamba. Ila leo nimekujibu swali lako kwamba mimi ni baba yako naye ni mwanangu. Nikamwambia basi vizuri, kama ni mwanao kwa nini umenifanyia kitendo cha ajabu kama kile? Akasema laiti ungejua usingetamani kujua yote hayo, ungefanya kama kijatokea kitu. Nikamwambia hapana, sio kweli. Yaani siwezi kwamba kufanya kama kijatokea kitu. Umeona? Kwa cha msingi niambie tu kwa nini umeamua kufanya yote hayo wakati mimi ni mwanao, afu umefanya kitendo dhalili kama hicho. Sio, yani sio tabia mzuri, yani haipendezi mbele ya Mungu wala machoni mwa watu. Hivi jamii inajua kama hivi inakuchukuliaje? Serikali utakuwa katika wakati mgumu. Wewe nikienda kukushtaki hautoki, lakini kitendo chonifanyia sikutarajia kwamba mimi nitafanyia kitendo kama hiki na nitakutana na mambo ya ajabu kama haya. Kweli mzee alinamia chini, alafu akacheka, alafu akatoka na chozi, alafu akanambia nimekuelewa, nimekusikia, ila nahisi kama unanipiga makelele tu. Umenielewa, umenisikia, afu nakupiga makelele. Kaona isha kwa changamoto sasa. Akaniambia mwanangu, hii dunia, hii dunia tunaishi, ila kwenye kuishi kuna wakati mgumu tunaopitia. Usituone watu tunaishi tu ama tunaishi, kuna mambo tunayopitia ili tupate kuishi, na kuna baadhi wengine mambo hawapitii na ndio maana wanaishiwa. Yani ukitaka kuishi kuna mambo upitie ndio uishi. Kuishi kupo vipi? Sio kama kupumua ndio kufanya ndio kuishi, hamna. Kuishi ndio wale ambao watu wanaoishi, yani mambo ya kula bata, mtu anakaa kokote, anafanya vyote, huyo ndio anaishi. So wengine tunaishiwa, yani kila leo hali dhoofu, changamoto, chakula hakuna, sisi tunaishiwa, sio tunaishi. Ila wale madoni wale wanaishi. Sasa usione mtu anaishi tu, yule anapitia changamoto nyingi, anapitia mambo mengi. Kwa hiyo kicho kutokea wewe sidhani kwamba ni kikubwa mno. Iko ni kitu cha ajabu, yani iko ni kitu kidogo kitena kidogo mno. Sasa kidogo mno vipi? Ndio aliponifungukia. Akasema kukosa kwa mwanangu kama mtu mwingine ningekuacha nisingekwambia. Ila wewe nakwambia kutokana ndo mrithi wa mali hizi. Nakwambia ili na iwe mwanzo na mwisho, sitaki umsikie mtu wote umsimulie. Na nakwambia asili hii nakusimulia kwamba wewe ndo utakuwa ndo mwenzangu na ndo utakuwa tunaziendeleza nini hizi mali mimi na wewe. Si umetaka kujua? La haula wala quwata. Kusema ukweli yani nisingetamani kujua ile issue. Kwamba hicho niambia yeye kwamba amejiunga katika imani tofauti kabisa. Kwa hiyo sharti alirogewa yeye ni kuwaingilia wanaume kinyume na maumbile ili mali zake zipate kuongezeka na utajiri wake no anapopatia huko. Na vizuri zaidi kwamba amuingilie mtu wa ndani, damu yake, awe mama yake, shangazi yake, bibi yake, ndo mali zinafanyaje, zinakuwa kwa kila wa kiume ndo zaidi. Ila kwamba akikosa hata nje anaweza akaingilia, ila Inakuwa mali zinakuja kislow. Ila mtu wa ndani ndio inakuwa mali nyingi mno. Kwa hivyo na pale nimefika akaona yes, fursa ndio hii. Kwa akanisimulia kwa kutokana na swala umeshajua. Kwa hiyo utakuwa ndo mshirika wangu. Na hapa nishakwambia kutobolea asili. Kwa hiyo ukikataa au ukienda kinyume na maumbile kinachofuata wewe nifanyeje? Ni kuuawa, damu yako ni kafara. Mimi kusema kweli na miachini nililia sana. Nililia sana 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 sana. Niona sasa hapa kule nilipotoka na nilipokuja, naona bani bora, yani kule nilipotoka na kulikuwa kuna moto, lakini kule kulikuwa kuna afadhali. Kwamba mimi nilikuwa ile ndo mshikanani ndo mtu mkubwa ambaye mimi ndo kila kitu, kama ndo DJ, mimi ndo watu napangia amri, mimi ndo kiongozi wa kufanya watu, sio kufanya. Lakini sasa nilipokuja huko imekuwa mkanda redio nageuzwa mimi na kwa changamoto. Yaani imekuwa changamoto kweli kweli. Nikaona kweli dunia hii kweli kuna watu wanaishi na kuishiwa. Sasa imekuwaje hizi tena tamaa gani mpaka tumefikia huku? Umeona? Lakini nikamwambia baba sio kweli, swala kwangu mimi itakuwa changamoto, mimi siwezi kufanya namna hiyo. Akasema hapana, ndio siri umeshajua. Basi ndo hivyo. Kwenye gari kuna sehemu akafungua kwa mbele pale. Akatoa milioni 7 akanipatia. Akaniambia hizi kafungua msingi wote unahitaji, unaotaka wewe au wewe katumie chochote unachokitaka. Hizi pesa nimekupa ni wewe, yani za kurelax, yani nakupa kama pole kilicho kutokea. Oya, kweli mwanangu na maumivu, lakini kuziona zile hela toka nizaliwe ndio naziona pale, kusema kweli akili zikawa mbili mbili. Umeona? Nikachukua zile pesa baridi, nikarudi zangu ndani. Niliporudi zangu ndani, nikazangaa zile pesa. Pesa ni nyingi ambazo sijawahi kuzishika toka nizaliwe, sielewi pesa zile nazifanyia nini. Umeona? Nikaona sio swala. Inawezekana ikawa bahati mbaya tu hapa, inawezekana nikachukua hii pesa nikaenda kuanzisha maisha yangu mbele ya safari. Basi mimi nikakusanya nguo zangu pale, nikakusanya zile pesa, nikaondoka. Ninapoenda sipajui naenda wapi. Umeona? Nimetoka zangu nje mimi.
Yaani umetoka. Unatuambia baada ya hapo ina maana ukachukua milioni 7 ukaamua kuondoka. Alikupa kama mtaji uondoke nyumbani au ilikuwaje?
Hapana, zile pesa alinipa kama pole kwamba nivitumie zile pesa, nizitumie ninavyotaka mimi. Vyovyote vile nikaonge, sijui nikagawe, yani ni jukumu langu mimi. Nifanye vyovyote mimi, nikanipa kama ndiye amenipa kama pole yangu. Sio kwamba kanilipa mshahara, hapana, kanilipa kama pole. Kama nikafungue mtaji wote ninaotaka mimi, nitumie ninavyotaka mimi. Basi nikaona hii nyumba tena sio ya kukaa. Mimi nilichofanya pale, nilichokifanya nikaona kutokana leo upo hapa, sio swala, mimi nikalala. Asubuhi yake mimi nikapanga nguo zangu, nikaoga, nikanywa chai yangu. Mishale kama saa 6 hivi, yeye mdau kashaondoka kwenye mihangaiko yake. Mimi nikatoka kwenye geti kubwa, nikachukua boda boda mimi mpaka kituo cha basi. Fika kituo cha basi kama mishale ya saa 8 hivi, nifika kwenye kituo cha basi. Nikabuzibuzi pale, nikatulia, nikakata tiketi yangu ya kuondoka usiku, yani nilichukua nikakata booking ya usiku. Nilikuwa naelekea Mbeya. Usiku pale nikapanda basi misha kama saa 4 hivi. Tukaondoka zetu Mbeya. Nashukuru Mungu nimefika Mbeya mjini kama mishale ya saa 5 saa 6 hivi. Kitu kama hiko, japo kumbukumbu vizuri zimepotea potea, lakini ndio kitu kama hiko. Pale pia nikauliza uliza wenyeji sehemu ya kutulia mzuri mzuri kidogo, nikaambiwa sehemu moja hivi Wanjela, sijui Angela, sijui Mwanjela, kitu kama hicho nahisi. Kutoka na somo mwenyeji wa kule sana, nishindwa kuzingatia hivyo yani. Kwa hiyo nikakodi tena boda boda, nikapelekwa mpaka kuna guest hiyo. Ilikuwa ambayo iko mzuri yani, ambapo nitaweza kutulia nika relax. Nikaenda pale nikalipia, nikaingia mpaka mule ndani guest. Nikaagiza msosi nikaletewa, nikala, nikapumzika, nililala usingizi mzito kutokana nilichoka na nimeona kule kwamba nimetulia na niko sehemu ambayo niko huru. Kwa nikawa huru, nimepumzika, nimelala, nikapata usingizi mzito kabisa. Umeona? Ya usingizi usipungua kama masaa 5, 6, 7 hivi. Umeona? Nakuja kustuka na kutakiza. Sasa sijui kama umeme ulikatika ama ilikuwa vipi yani. Kiza, yani kiza kizito tu. Nikakumbana nacho, nikaona Acha kutoka na kiza saa hizi siwezi nikatoka hata nje, labda kwenye kulala nilala sana mpaka usiku umefika na umeme umefanyaje? Umekatika. Nikapotezea, nikavuta tena shuka, nikaomba tena usingizi, usingizi ulivyokuja nikuja kuamka asubuhi. Eh bwana we. Naamka saa ngapi? Asubuhi. Lakini kitendo ninachoamka ile asubuhi najikuta mwili kama sio wangu. Yaani kitu ambacho cha kushangaza. Yaani nilipoamka tu ni oya, hapa duniani kuna maajabu ambayo yani wewe acha tu, kuna watu kweli mwanangu na yani wanauweza uchawi sio siri. Nimeamka mimi kutoka kwenye kitanda, yani nilivyoamka nikatoa miguu yangu chini, nikagusa sakafuni kama hivi, nimekaa. Na tafakari nianzie wapi, niende wapi. Najinyosha vizuri. Lakini naona mboni harufu ya kichumba mboni kama nakifahamu. Yaani nikastofahamu fulani hivi, kaona hapana. Sasa nikabidi nipapase macho vizuri niangalie. Kuangalia nakuta ile dirisha mbona nalijua. Panzia naijua, kila kitu nakijua. Oya, nipe nikahisi kupagawa. Kuangalia pembeni vitu vya mle ndani vyote navijua. Nikaona hapana, ngoja nifungue mlango. Nikafungua mlango, nipo magetoni kwa Mdingi, kule kule nyumbani nilipotoka. Kule kule nyumbani nilipotoka ndo nilipo. Kaona imekuwaje kuwaje?
Usiku mzima umesafiri mpaka Mbeya na umepelekwa hadi gesti. Kuja kuamka asubuhi unajikuta tena upo nyumbani. Ah, kweli maajabu iliyoje. Ehe.
Nilipoamka hapa najikuta nipo nyumbani, nyumbani kabisa. Kafungua hadi mlango nakuta msosi pale umeota. Oya, kwani nilistaajabu imekuwaje mpaka nimerudi huku? Kuangalia tiketi ninazo. Kaona sasa isha kwa hatari. Siku la kufa alisikii dawa. Siku la kufa alisikii dawa. Kaona no sweet. Ngoja tuone kinachotokea. Nikatoka zangu nikaenda kuoga, nikarudi nikakuta msosi, nikakinda mwanamume. Sasa inabidi hapo sasa nikaze moyo niwe jasiri, itavyokuwa ndio hivyo hivyo. Umeona? Maana kama jitihada nishafanya ishashindikana hapo. Itavyokuwa ndio hivyo hivyo. Basi nilipokinda msosi nikaanza zangu chumbani tena kwenda kutafakari japo jambo lilotokea ujue sio kirahisi rahisi. Kutafakari nikaona hapa sasa cha msingi nimkumbuke marehemu bibi yangu. Hapo nilimkumbuka sana kweli marehemu bibi yangu, nikasema sasa hapa nitumie nini? Ule miujiza wa bibi yangu hapa nisafiri kimuujiza ujiza. Oya. Miujiza mule haifanyi kazi. Haifanyi kazi kabisa. Kila ninapofanya haifanyi kazi. Nikaona sasa hapa mganga kapatikana. Sasa hapa jinsi ya kufanya nafanyaje hapa? Da. Nimeenda kule imeshindikana, uchawi hauwezekani. Nikaona da, baridi itavyokuwa na hiyo. Mimi nikaenda kuishi hivyo hivyo. Kwa hiyo nikabidi yani
Kwa nini uchawi hapo ndani unashindikana?
Kwamba kama nilivyokuambia yule dingi alikuwa sio mtu mzuri, kwamba mambo yake ndo hayo, na zile pesa anavyojua lazima mtu awe ndo hivyo, yani katika mashirika ya washirikina makubwa huko labda ni ma Freemason, unajua zile we kwamba anagewa mikinga ya ajabu yani. Kwa pale na kwa haiwezi wewe ukafanya kazi uchawi wako wa 250 wakati mwenzio ana degree GB za uchawi huko mabilioni ya uchawi wote anao yeye. Kwa uchawi wako shilingi 2000 pale hafanyi kazi yoyote yani, kwamba yeye ni member. Kwa hiyo nikashindwa kufanya lolote pale, nikaona da, huyu atakuwa vile vile ameshanitawala kwenye ubongo. Kwa hiyo popote ninapoenda itakuwa ndo hivi. Umeona, kwa nitabidi mawazo anakuja anaondoka, nikaona baridi itavyokuwa na hiyo nipige moyo konde. Umeona? Usiku wako umefika, mzee Faza amerudi. Alirudi kaniita. Nikaenda, vipi bwana, safi za safari. Nikacheka kwanza, unajua kuna vitu vingine hivi. Yani nikacheka, nini nikajikuta nacheka tu. Kacheka sana, nikamwambia hamna safari ya wapi? Hamna bwana. Kimeenda kule, kimeenda kule, kanipisha stori za hapa na pale, baridi bwana, leo kuna wageni nini. Kweli wanaingia majamaa kama watatu hivi wameingia. Tumeandaa msosi pale, tumekula msosi siku, tumekunywa sana pale pale nyumbani yani. Tumekunywa sana nini. Kweli muda kulala ulipofika nimelala. Naamka asubuhi najikuta mzee mwenzangu mimi pale nimemshughuli, yani katika wale wanaume wawili waliokuja sasa. Mmoja ala, oya, maisha oya, acha tu. Yaani yule mmoja kumbe ni yani mimi nilipotoka pale nilivyoenda kulala, nilivyoaga nenda kulala na mlango nimefunga kabisa, nimefunga mlango nimeenda kulala.
Lakini nilikuja kuamka asubuhi nimelala na ile njemba moja pale. Nikaona isaisha kwa ukamshuka moja kitanda kimoja futi tuko utupu. Mazingira magumu, ila siku hiyo bahati nzuri kwamba mimi ndo nilimtumikia yule mshikaji. Nilipokwenda kulala pale, nilivyoamka asubuhi najikuta nipo na mtu, alafu kwani kuja kulala peke yangu, alafu niko na mtu pembeni. Si unajua zile shuka moja nini. Alafu nimestuka tu hivi nakuta mara kanishika kifua, mara kanishika kidevu, niko na hii imekuwaje tena hapa hii? Mara nimeshikwa. Unajua nikimwangalia ni umri ni mkubwa, umeona? Alafu ni kidogo amejazia. Nikaona hili jitu kama hili baba zima, mimi mara nimeshika kidevu, mara limenishika garden, mara hivyo. Mwisho wa siku mzee mwenzangu nakuta ile tumeamka asubuhi, oh basi nipate angalau cha asubuhi cha kuamkia. Nikaona hii imekuwaje hii? Anaanza kushika nanio, anaanza kushika zakari yangu, anaanza mara kati ya mdomo, niko nao ishaisha kwa msala. Oh, nikamwambia kausha basi, muone ng'ombe kama hizo. Baba zima rafiki yangu anataka maajabu kama hayo. Unajua zile oh kanifosi fosi pale. Oya, kutokana Mwana FA kuna msemo mmoja alisemaga, nilimsikiaga alisema akikumegea demu wako nawe tafuta mnyonge umegee. Umeona? Hairudishi maumivu ila yani haipunguzi maumivu ila inarudisha hadhi ya kiume baridi. Nikaona sio poa, ngoja niruke naye afu mwenye kucheka ndo na ugumu ile baridi. Mimi nikaruka naye baba la watu, si unajua lile. Nikaruka nao fresh tu mwanangu, si unajua. Toka hapo nikaenda zangu kuoga nini. Mzee father siku hiyo tunda muda saa muda wa kula nini. Da, wa father nipa big up kama zote wa mwanangu ndo kama hivyo, si unajua. Kama father hapo nipeleka huku sio yani sio kuzuri lakini baridi. Kama hivyo nini nini labda akakusanya tulivyomaliza kula pale akakusanya majamaa wakaondoka, ila kabla hajaondoka akanikesh pesa nyingine. Ti bu.
Ukuuliza kwa nini baba amekufanyia hivyo, kwamba amekupa mwanaume?
Hapana, ni sikuwa na muda wa kumhoji kutoka na bado mmoja hapo nafanya vitu, lakini akili yangu muda mwingine inaenda inarudi. Kwa hiyo nikaona hapa nikimuuliza hapa, ni muda mwingine akili inakubaliana na vile vitu ambavyo sasa anavyofanya lakini akili muda mwingine ina change na sijapata muda sasa ukaa naye hapa kumuuliza uliza kumhoji muda wote, yani yuko yani kama chiriku vile, mara hapa mara hapa. Kwa muda anapoondoka na majamaa akanikeshi mbonda mwingine, oh dogo nenda katumie.
Hiyo milioni 7 bado ipo, haikuisha kwa sababu nauli tu kama shilingi 30 hivi mpaka Mbeya kurudi.
Ile pesa bado ipo ndani lundu, yani ipo tu ndani, umeona ile pesa bado ipo ndani, alafu akanikeshi pesa nyingine, nikaona ile ilikuwa kama milioni 4 hivi.
Kama shilingi ngapi?
Dogo ni soda. Yani aliniambia tu pesa ya soda, kwenye soda hiyo. Soda mu ndani muda wote nakunywa, umeona? Tukitaka tunaenda wapi tunakunywa. Sasa nikanywa soda vitu lakini nilikuwa na baridi. Nikaenda nikahesabu. Maana yake akinipa anipi kwa idea kusema baba hiyo shilingi fulani hamna. Yeye ananipa tu pesa hiyo. Nilipochukua nikaenda kuhesabu milioni 4 nika kuchanganya kule kule kwenye matumizi yangu nilifanya nilitumia kama 500,000, maana kuna pesa nienda kuvuga vuruga yani hivyo yani. Yani nenda kule akili ilivuruga ule counter ule counter yule. Kutokana kule bahati mbaya kweli guest nikuta mzuri sema vyumba vilijaa. Kwa hiyo nikamwambia hamna wote mjinga mjinga ukamtoa. Kwa hiyo nilimuongezea nilinipa zaidi ya mara 4 ya bei ya chumba anachokodisha. Chumba iko kimoja. Chumba iko 35,000 sio vile. Kwa hiyo nikamlipa mara 4 yake. Nikamwambia mimi nataka chumba kilazima. Kwa hiyo kuna mmoja akaenda kumbadilisha, sio kama alimtoa, sio kama muda wake ulikuwa vipi, akanipa mimi kile chumba. Kwa hiyo yani nilivuruga vuruga kwenye chakula pale, mimi nikanalipa lipa. Si pesa sinazo, pesa sizipo zile na sijui nazifanyia nini. Kwa hiyo mimi natoa kiasira tu. Yule mhudumu peke yake sio ananiletea chakula, asante yake sio nilimpa sio 50,000 bwana. Hivyo yani. Kwa hiyo nikakuta pale kama kuna milioni kadhaa hivi imebaki, nimeshana ile milioni nakuta hela kibao zimekaa. Sasa nikajiuliza hela zote ninazifanyia nini hizi? Umeona? Hapo hata mambo ya kusoma nishasahau tena, kama kuna kusoma kasema mimi nasoma nini akati hela nazo. Umeona? Sasa pale kidogo nikaona sasa hela mbaya mwanangu, hela mbaya. Nikaona hizi hela hizi baridi. Sasa nikamwambia baba tena lete ile shoga tena leo nikija nalo kinaongeza hela nyingine hapa. Hii hela hii.
Yaani hapo kwa hayo mawazo yalibadilika kabisa, yani baba pia hukumchukia, ukamsamehe.
Kwa pale kusema ukweli unajua mtu akikuuzi afu akija akikufurahisha kidogo unasahau yale maudhi, hata kama ukikumbuka unapotezea. Alafu ndo pesa unajua sababu ya roho bro, pesa sababu ya roho sana. Zile pesa nilizoziona nikaona ngoja father nimwambie aniletee mshikaji. Si unajua zile? Baridi basi tukakaa kama siku mbili siku tatu kweli tukaenda zetu baa. Unaona? Kama kaida zetu tumeenda zetu baa kule, tumeruka ruka tumeruka ruka. Baba akatoka na sasa pale baba ya siku ndo akanionyesha rasmi sasa. Akaniambia mwanangu mimi nafanyaje? Mimi nachomoka.
Nachomoka na jamaa hapa baridi, akachomoka na jamaa wakatoka. Niko na leo mimi nakufuatilia wewe unafanya nini? Umeona? Ameenda mpaka kule. Alipofika kule wakaingia katika gari yake. Unaona? Wakaingia katika gari yake. Nikakuta mzee Faza. Yeye ndo kainamishwa, alafu ile kuna mazingira yanakuaje haya? Umeona? Ni Faza una hela zote, alafu yani wewe, yani boy wewe ndo mwanamume alafu ndo unakuza mwanamke. Nikaona kumbe ndo ilivyo hii zamu kwa zamu. Yani nikaumia, nitamani niende lakini yani leo inauma unajua, unajua zile. Oya, so poa mwanangu. Yani ni dhambi hadi hata kusimulia, lakini poa. Sio mbaya, ila ndugu zetu wanaotusikia wasifanye ujinga kama huu tena. Basi baridi mimi naondoka, pachozi inanitoka unajua, umeona? Nimelipa ni kwa sababu mtu wa furaha, unajua. Mara amekaa kama muda kadhaa. Yani nikani sina furaha mpaka tuanza vipi, ni kama namna kawaida tu. Tunajua videmu na shobokea shobokea mara hivi mara hivi. Oya, na visukumi ya sukumia kwetu tulieni basi. Naona yani vinanigasi, yani vinanipotezea time, unajua. Mara Faza anarudi. Hadi simalizi yani. Huyu Faza rafiki yangu mbona ndio maajabu huyu vipi? Unaona kucheki, ndo baba kweli huyu, kwa babangu shoga. Inakuwaje? Lakini niko na baridi. So kesi. Tumekaa kaa vipi, mbona nakuona una fulani hamna. Na si kichwa kinaniuma hapa, nahitaji kwenda nyumbani. Basi poa. Umeona? Kwa chofanya akanitia nani mtu pale wa mpelekee mwanangu na nyumbani. Nikapelekwa. Yes, siku hiyo alikesha kule kule. Alikesha kule kule siku hiyo. Mimi niko zangu nyumbani mapema, usingizi hautoki, yani mdingi. Lakini nikaona baridi. Kwa nikaona kumbe hata anafanywa vile, kwa hii zamu kwa zamu kwa nikaona baridi sio swala. Nikicheki maokoto yanapatikana nini, nikicheki mazingira fresh nikaona baridi. Tumboni kuna watu wengine wanaishi na stori zao ndo hizo hizo. Kwa nikapiga nitoka siku nini, nikapiga moyo ko, nikaona mimi ndo maisha nafanya. Maisha ndo maisha ya kuishi na fresh tu. Umeona? Mla uliwa, yani ndo kakumbuka kauli ya mla uliwa, nikaona baridi, ndo maisha fanya, maisha ya kuishi hivyo hivyo, tabelekana hivyo hivyo kisela mpaka mwisho wa siku utajua huko huko. Maisha yakawa hayo hapo. Siku nyingine ndio hivyo mzee mwenzangu utakutana na mdinge anaendelea mapenzi ya jinsia moja, baridi tu, hamna kinyonga toka hapa kina cha mkwanja wangu, mimi mkwanja unaongezeka tu, nikasema basi baridi, maisha ndo hayo. Akitoka mwanangu ndio mlisamalizia hapa nicheki kuli mahali nini, mara baba akachukua gari lingine nini range, akanunua range, nikaona mpaka kuja kununua range mwanangu sio poa. Unajua mimi yani oa nikanavimba mwanangu, unajua watu wa kike kama wote yani demu gani itaki nisikie oya. Yani si chandemea na mdemu sijui wa kizungu, sijui demu gani, sijui yani mtu wa kini. Pesa zipo na vuruga hatari. Sehemu gani ya starehe nsioenda mzee baba, nimekanyaga kote, nimetimba. Unajua hizo kisa nini? Pesa zipo, lakini pesa ninazozipata basi bali kwa huko siku kufanywa unyama leo unaenda kulipa unyama baridi tu, maisha fanya maisha yanaendelea. Kwa kweli niliishi maisha ya lambo, maisha nisiyotarajia yani. Umeona nikaishi katika maisha fulani hivi. Yani kwamba unajua stress yani mawazo ukiendekeza unasinyaa mpaka akili, lakini nikaona mawazo natupia kule, kitachotokea kama hakijatokea kitu, mimi muda fulani tu, muda wote happy tu. Niko na wanangu au mwanangu wa starehe tu mwanangu. Oya niko wewe niko mimi uko nigusi uko mimi sipigwi sionewi. Unajua hizo. Na wanangu hapo anacheza ngumi na wanangu madansa nini, yani fresh. Mimi nyumbani kwangu, kwanza mimi ni mtu wa watu, napenda sana watu nini. Mtaani wanakuja pale kinapikwa chakula tunakula tuna enjoy sana.
Sasa kipindi hicho mpaka una enjoy hivyo na harakati zote hizo, hukutaka kwenda kwa mama labda kumwambia labda nimempata baba na baba yuko hivi na hivi? Ukuwa na hilo wazo kabisa?
Wazo lilikuwepo, lakini nikaona kutokana mama alinikataza kuja kwa baba. Umeona, afu na tabia nilikuta kule, mimi mwenyewe kama binadamu nikajiongeza. Umeona? Nikajiongeza nikaona hapa nikienda hapa kawaida hapa changamoto. Sasa nikaona hapa siku nikienda kwa mama nimpelekee kitu ambacho atanipokea. Umeona? Siku nikienda kama nimpelekee kitu ambacho atanipokea. Kweli mimi maisha nika ndo hivyo, na mimi ndo mmoja wapo, sijui tuseme hivyo, sijui hivyo yani maisha vurugu mechi ni maisha ya kuenjoy muda wote. Sasa maisha yanaenda mwisho wa siku nasema hapa sasa nimemiss bi mkubwa, maisha bila kuenjoy bila bi mkubwa sio kweli. Siku nimejipanga mwenyewe, nimechukua gari nimetimba kwa bi mkubwa pale. Nikaenda kwanza kama sijapita kwa bi mkubwa, nimepita mambo sokoni sokoni, nikachukua viroba vya unga, viazi, mazagazaga, mafuta, si madde gani. Sasa ngoja nimpelekee bi mkubwa, nimpelekee bi mkubwa. Nimeenda mpaka kwa bi mkubwa pale, piga hodi karibu sasa hivi kwema kwema, sijui piga na story sana. Umeona, lakini Alafu niangalia vile mwana nibadilika kidogo na nimetoka shavu nini, alafu niangalia na kabisa unajua sura yenye mafuta inajulikana, huyu 200 200 500 huyu anayo. Na kapuku anajulikana huyu kapuku. Kwa hivyo niangalia akaona huyu sio mtu mzuri sasa hivi huyu. Na huyu atakuwa ameenda kwa babake. Yaani kivyovyote akajua hivyo yani. Nafikiri kwamba zilikuwa ndo vile vile. Piga piga story sana. Umeona? Mwisho wa siku akaniuliza unaishi wapi? Sasa pale kwa kutoa jibu tu automatic kama nipo kwa bibi na nini, nipo kwa father, ikawa changamoto. Nikana unyaunya vile, yani kumuongopea nashindwa, lakini jibu kutoka mwisho wa siku natoka nipo kwa father. Alinamia chini, alitingisa kichwa sana, aliniangalia. Aliniangalia akaniambia, da, upo kwa baba yako. Ilikuwaje mpaka uenda kwa baba yako? Kaambia da, hamna, kwamba siwezi nikakaa tu siku zote nisimjue nani, nisimjue baba, sio kweli. Kwa hiyo nimeamua kumtafuta baba, nimeenda kwa nani? Nimeenda kwa baba. Kwa kama kuna lolote mimi nilofanya mamangu, naomba fanyeje? Naomba unisamehe. Nikapiga goti pale, nikalia. Umeona? Nikaanza kumwambia maisha nini nilipotoka huko, mimi nimepitia maisha gani ya taabu mpaka nifanye nilipofika pale. Yani hapo niliongea kweli kweli, hiyo siku niliongea mpaka nikamkuta mwenyewe fanyeje? Namliza, nikamnyanyua kwenye, maana yake nilimliza mpaka alishuka, alikaa kwenye sofa, mwisho siku akadondoka chini, nikamnyanyua nikaweka kwenye sofa, nikamwambia mamangu samahani kwa kukuuliza, sikutegemea machozi yako fanye kuyaona. Sasa nisamehe sana mwana, hata kama kuna mimi ndo nimepotea, ndo hivyo maisha ndo yako hivyo, mimi nisamehe mamangu. Nyinyi wenyewe ndio mmesababisha mimi nije wapi? Nije duniani. Kwa hiyo nyinyi msamehe, mnitenge na kuwa mgeni wa nani? Bora mwingine watoka na wapi? Nipo tumboni. Kwa kweli niliongea maneno magumu mpaka bi mkubwa nilimziba mdomo kwa kweli, yani aliona kweli bora wangeni watoka nipo wapi? Nipo tumboni, kuliko anakuja kunizafu na anakuja kuishi maisha ya kunyanyasika, sio kweli. Kwa bi mkubwa kusema kweli siku hiyo akaongea mengi. Kwa hiyo nikamkatia pale kama mbili hivi, nikampa na vile vitu. Vitu kaviangalia, akaona sio swala. Yaani kavipokea ni kishingo upande. Yaani kavipokea ni kishingo upande. Unajua yani unampa mtu kitu yani anasuasua kupokea. Nika ni bibi mkubwa nampa hela afu nampa sijui afu anasuasua kupokea. Lakini nikaona baridi, ngoja nibebeze hivyo hivyo, nikambebeza vitu akavizikatia. Achukua fresh, nikakapiga naye story, nikachukua mdogo wangu pale nikaondoka naye, nikaenda kutembea tembea naye, nikanunua midoli midoli nini, nikarudi naye. Nikamwacha bibi mkubwa, mimi naenda. Kwa naenda nikamwambia hamna, sasa mimi nimepanga na maisha yangu huko. Kwanza nilienda tu nikamwomba pesa ya mtaji kanipa, namshukuru Mungu. Nipo katika geto langu nimepanga. Sawa mwanangu, nakutakia maisha mema. Bali pale kidogo nilimpoza, lakini nakaa kwa father sijui ingeendelea nini. Nikimwambia vile kwa nilienda nikachukua pesa nimepanga mwenyewe tu kidogo pale imani nikashuka.